Angalia misitu mingi ilikuwa mingine imeteketea, mingine imepotea, na kwa sababu nyingi tu, zingine ikiwemo kuchoma misitu na miti moto, uharibifu wa mbao, wengine masuala ya magendo na kadhalika kadhalika, masuala ya matumizi ya mkaa na mengine mengi. Kwa hiyo ikakubalika ni vyema sasa kuwekwe lengo kwamba ikifika mwaka 2030 basi nchi zetu za Umoja wa Afrika wanachama wahakikishe wameokoa misitu na ardhi kwa takriban idadi isiyopungua hekta milioni 100. Lakini mpaka sasa tayari nchi wanachama, maana nilisema ziko 55, lakini waliokubali kuweka tamko au ahadi au pledge ni nchi 34 kati ya nchi 55 za Afrika. Kwa katika lengo hilo la idadi isiyopungua kupanda miti au kuokoa hekta milioni 100, walau kwa sasa zimeshaahidiwa hekta milioni 129.5. Na katika hilo sasa Tanzania bahati nzuri tupo sehemu kama wanachama, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika nchi hizo chache 34 ambazo tayari zimeshatoa tamko au ahadi yake, Tanzania pia na sisi hatujakaa nyuma. Kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, Tanzania pia tupo na tunafurahi kuona kwamba
Kamishna wa Hifadhi za Misitu Tanzania, lakini pia ndiye kiongozi au focal point wa mkakati wa kuhuisha ardhi na kukomboa ardhi ya Tanzania katika kuchangia lengo la Bonn Challenge. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri kaelezea.